Yajue maisha ya Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Mtazamaji wa Baharia TV, leo hii tunakuletea historia fupi ya maisha ya Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Dr. Tulia Ackson Mwansasu alizaliwa tarehe 23 mwezi Novemba mwaka 1976 katika kata ya Buliaga, tarafa ya Tukuyu, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Ackson Mwansasu alifaulu elimu yake ya msingi katika shule ya Mabonde iliyopo Tukuyu, ambapo alipata elimu yake kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 1990, ambapo pia alipata cheti cha elimu ya msingi. Alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya wasichana Roleza iliyoko Mbeya, ambako alipata cheti cha elimu ya sekondari mnamo mwaka 1994 na kupata cheti cha juu cha elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya wasichana ya Zanaki. Kisha alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 1998, ambapo alipata shahada ya kwanza sheria mnamo mwaka 2001. Dr. Tulia Ackson Mwansasu alihitimu shahada ya uzamili ya sheria mwaka 2003. Mwaka 2004 alifanya mtihani yake na kupata cheti cha uanasheria nchini Tanzania. Alikubaliwa katika chuo kikuu cha Cape Town mwaka 2005 na masomo ya udaktari na akapata udaktari wa falsafa mwaka 2007. Tulia Ackson Mwansasu alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2001, ambapo alianza kufanya kazi kama msaidizi wa ualimu na uzamili. Alipandishwa cheo mwaka 2004 hadi kuwa mhadhiri msaidizi baada ya kufaulu kuhitimu shahada yake ya uzamili katika sheria. Mnamo mwaka 2007 alipandishwa cheo na kuwa mhadhiri baada ya kupata udaktari. Mnamo 2009 alikuwa mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na alihudumu katika nafasi hiyo kwa jumla ya miaka 6 na hivyo mihula miwili ya miaka 3 mfululizo. Alipandishwa cheo na kuwa mhadhiri mwandamizi mnamo mwaka 2011. Februari 2014, Dr. Tulia aliteuliwa na Rais wa Tanzania wakati huo Jakaya Kikwete kuwa mjumbe wa bunge la kwanza la katiba Tanzania akiwakilisha vyuo vya elimu ya juu. Dr. Tulia Ackson Mwansasu ni mwanachama wa Tanganyika Law Society, East African Law Society na Southern African Development Law Society. Ackson Mwansasu ni mtaalamu wa sheria ya hifadhi ya jamii, sheria ya kazi, sheria za usimamizi wa wanyamapori, amana, mirathi na usimamizi wa sheria za mashamba, usimamizi wa miradi na sheria ya madini. Uzoefu wa Dr. Tulia Ackson Mwansasu pia unajumuisha mikataba ya jumla ya kibiashara kama vile ubia, mikataba ya wakala, mikataba ya ugawaji, mikataba ya huduma, muunganisho na ununuzi, matoleo ya awali ya umma, manunuzi ya usimamizi, ajira, biashara na sheria ya ushindani. Ackson ni daktari mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 10 katika sheria ya ajira. Yeye huandika mara kwa mara makala mazungumzo kuhusu masuala ya sheria ya ajira na utendaji wake unahusu masuala yote ya sheria ya ajira Tanzania, kuanzia kujiajiri hadi kufukuzwa kazi, kushughulikia migogoro kati ya waajiri na wafanyakazi. Ackson Mwansasu aliteuliwa na Dr. Jakaya Kikwete kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali akihudumu kuanzia tarehe 9 Septemba 2015 hadi 15 Novemba 2015. Mnamo tarehe 16 Novemba 2015, Ackson Mwansasu aliteuliwa kuwa mbunge na Rais Dr. John Pombe Magufuli, na hapo ndipo safari yake ya uongozi ndani ya bunge la Tanzania ilianza, na ndipo akapata nafasi ya unaibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku spika wake akiwa Job Ndugai. Baada ya Ndugai kujiuzuru nafasi yake, watu waliendelea kumpigia chapuo katika nafasi iliyoachwa wazi na Job Ndugai, na hatimaye aliamua kuchukua fomu ya kugombea na sasa amepitishwa na chama katika nafasi hiyo, ambapo ataenda kupigwa kura katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hiyo ndiyo historia fupi ya Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Asante kwa kutufuatilia kupitia Baharia Online TV. Mwandaaji wa historia hii ni Fadhili Ngairo, msomaji Baraka Mwakabungu.